What a beautiful moment.
Beautiful day.
Yeah, hii ni moment ambayo naamini sidhani kama watu walitegemea wataiona hivi karibuni. Lakini of course lazima, lazima ingetokea.
Lakini sio, hatukuwa tuna predict muda gani itatokea.
Yeah, ni muda gani ameifanya kuwa surprise sana. Diamond Platnumz ameikutanisha familia yake, kawakutanisha watoto wake.
So wote though.
How unasema sasa huyo mmoja tayari kuna doubt tayari mwenye Diamond ashazungumza masuala mengine ya kifamilia kama unakumbuka last time alizungumza hilo kwamba kuna mambo ambayo yapo kidogo ambayo asingependa kwenda deep sana masuala ya DNA na nini, yani inamaanisha mtoto wake na Hamisa.
Bado mmoja tu. Ah, okay. Ah, okay. I got you. So tuseme hivi tu kwamba wamekutana watoto wa Diamond,
Yes, yes. Yeah, Diamond Platnumz bana amewakutanisha Tiffah, Nillan, NaseEB JR.
Nillan na NaseEB Jr.
NaseEB Jr yuko Tanzania kwa muda mrefu sasa hivi, alikuwa na mama yake hapa na alikuja kwa ajili mwezi bana, kama mwezi hivi alikuja kwa ajili ya kusherehekea birthday.
Miezi miwili inafika? Mwezi? What if walikuja before?
Lakini kwa sisi ametuonesha lini? Ametuonesha kama ina mwezi hivi sasa hivi.
Ah, okay.
Hata mwezi sidhani kama haujafika kwa sababu ilikuwa ni birthday ya Diamond Platnumz, ndo yes, anashare na mtoto wake.
Hata mwezi haujafika. Itakuwa wiki ya tatu hivi. Na si anashare na Naseeb.
So Diamond alikuwa ameenda South Africa kama nakumbuka siku mbili tatu zilizopita hizi, na baada ya kwenda South Africa kule amekaa muda mrefu kidogo, siku mbili tatu hizo, akatoka ameondoka na watoto wake Tiffah pamoja
Na mama mtoto wake peke yao.
yeah, wameondoka.
Au pale walikuwa wanawasindikiza?
Yeah, alikuwa anawasindikiza ndio mpaka Zari akawa anawaambia kwamba nyinyi nendeni, hata mkitaka mkae siku zote mtajua wenyewe, umeelewa?
Ah, okay. Ah, okay.
Yeah, kwa hiyo Diamond ametua nao Tanzania na amewakutanisha na mdogo wao NaseEB JR, wanacheza pamoja.
Sema nafikiri Diamond anafurahi sana. Unajua Diamond huwa anafurahi sana. Nafikiri watu wote wenye watoto wanaifahamu furaha ya kuwa around watoto wako, eh?
Sisi hapa wenye watoto.
Yeah.
Wewe huna, wewe huna.
Oh. So Diamond sasa hivi for the record ni mtu mwenye furaha sana.
Wewe huna. Yeah, yani sasa hivi naweza nikasema kwamba furaha ambayo yuko nayo leo hii ni furaha kubwa sana.
Anayo. Ni kubwa sana.
Sije kamfanya sasa akashindwa kwenda kuperform Rwanda.
Asa huyo ni Diamond, huyo bibi sasa.
NaseEB JR bana ametua, amekutana na ndugu zake. Unajua hii ni moment ambayo nadhani hii ni mara ya kwanza kwa Diamond kuwakutanisha watoto wake hawa. Yaani kumkutanisha Tiffah, kumkutanisha Nillan pamoja na mdogo wao.
Okay.
Nahisi inawezekana ni moment
Nafikiri ni mara ya kwanza kwa sababu hatujawahi kuonyeshwa hiyo video. Wanaweza kawa wamewahi kukutana ila sisi kuonyeshwa.
ni sisi kuoneshwa ikawa ni changamoto.
Ehe, ndio ikawa changamoto. Lakini pia kitu kingine nime experience, Naseeb hajazoea watu. Na hisi anakaa sana peke yake.
Yeah.
Unajua kwa mtoto kukaa bila kucheza na watoto wenzake na nini, inakuwa kama inamfanya anaona haya mambo gani haya, ila kwa Tiffah na Nillan ndo wamekuwa pamoja.
Yeah.
Ndio maana unawaona wakifika Taraj, sijui nini nini, waishazoea.
Mambo ni mengi, wameuzoea mji. Yaani kwa ujumla Tiffah na Nillan wameuzoea mji.
Na kwanza wenyewe tu wanavyocheza michezo yao ya kitoto, kwa hiyo wanajua tukikutana na watoto ni kucheza tu.
Ni kucheza tu.
Nasi bwana anakuwa anashangaa, hajazoea mambo hayo.
Yeah, sure kabisa, sure kabisa. So ni moment ambayo nimeona comment za watu mtandaoni huko wanafurahi nini na nini, unajua mashabiki wa Diamond.
Wakutukana wanatukana.
Sasa kutukana hapa ni timu gani wanatukana? Wewe unatukana, sasa unatukanaje mtu Timu Misa.
Wewe wajui wale hawafungamanagi na upande wowote. Yaani wenyewe hawafungamani na upande wowote.
Timu Misa.
Wenyewe wanatoa dukuduku la kodi ndio analitolea kwenye comments.
Timu Misa au timu nani sasa?
Amna. Misa mbona ana noma na Tanasha Donna, hata Zari sidhani. Hawajawahi tupiana hata vijembe. Hivi nimesahau.
We Zari na Hamisa toka lini wakawa pamoja?
Wewe nisamee. Nakumbuka ilikuwa leo tena hiyo.
Kwa sababu ya kuachana wale ilikuwa ni Hamisa baada ya kusema kwamba ana ujauzito wa Diamond Platnumz.
Leo tena hiyo nakumbuka.
Umesahau? Yeah, kwa hiyo ilikuwa ni issue ambayo issue very sensitive. Yaani wawili hawa hawapatani kabisa.
Lakini nafikiri Hamisa hajawahi kusema chochote.
Ila Hamisa hajawahi kusema chochote kipi yani?
Kusema chochote kuzungumza kuhusu Zari.
Si alisema mpaka akasema kwamba yeah, na lakini pia Hamisa alishasema kwamba yeye na Diamond alishakuwa miaka 10 huko nyuma kabla hata, kwa hiyo it means kwamba alikuwa kabla ya Diamond kuwa na Zari.
Hivi Hamisa ndo alisahau hereni? No. You have to know, ukisha kubali wewe kuwa ni mtu wa vificho, kubali yote. Kwa nini udate na mtu kwa kujificha ficha?
Yes, sasa ndo naambiwa sasa alikuwa amedate naye kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo yeye anasema kwamba yeah, of course mengi alienda yakaenda yakaisha. Lakini sasa tumezoea kuona mtoto wa, of course Hamisa na Tanasha ni washikaji, ni marafiki, lakini kwa hawa wawili tofauti.
Ni marafiki.
Moment ambayo nimeipenda pia sana jana wakati Diamond anaondoka na watoto ni jinsi ambavyo alikuwa na hug na mume Shakib, anaitwa Shakib mume wa Zari kwa sasa.
Shakib. Shakib.
Watu wakasema da, jamani sisi wanaume, of course wanaume
Afu yule mwamba ujua alishawahi kukutana naye before. Niliona hiyo picha afu akaandika Zari huwa anajua mwanaume wake anayefuata. So kumbuka Ivan alikutana na Diamond. Baadaye akaja kudate na Diamond.
So Diamond alikutana na Shakib, baadaye Zari akaja kudate na Shakib. So aloandika pale aliandika kwamba huyu dada huwa anajuaga mtu anayekuja kudate naye next ni nani. Kwa sababu inaonekanaga anakuaga around mshikaji anayedate naye kwa muda huo.
Kwani
So sio mara ya kwanza Shakib na Diamond kukutana, ndio nilichotaka kusema. Washawahi kukutana before wakati Diamond ana date na Zari. Shakib sijui alikuwa anaenda kama nani? Au alikuwa anaenda kama mpango wa kando.
Kama shabiki. Alikuwa anaenda kama shabiki.
Au mpango wa kando.
Au alianza muda. Maana unajua mahusiano haya inawezekana vipi yani from nowhere wewe ukaanza tu eti vupu huko na mtu.
Mpango wa kando. Vup, huyu hapa.
Inawezekana kwamba alikuwepo muda mrefu, lakini sasa swala la kujua tu kwamba ndo huyu kumbe ndo. Unajua mahusiano hayavunjiki kwa siku moja. Mahusiano ni series.
Zari si atakuja? Ataulizwa tu siku moja.
Yeah, kwa hiyo mahusiano ni series ya vitu. Kwa hiyo inawezekana mtu akawa wewe unamuona kwamba anazugazuga, yupo tu kwenye maisha, ana robrobu hapo. Kumbe tayari ashaanza communication, tayari ashaona kabisa kwa mimi na huyu mtu sitoboi naye hapa.
Alafu unaweza ukakuta hata sio kwamba intentions zao zilikuwa wa date, ni kwamba wewe ukimzingua anamuelezea yule.
Anamuelezea yule.
Yule anamfariji.
Na wanawake mlivyokuwa dhaifu sasa kwenye hilo kwa kweli mnatusaidiaga.
Nyinyi ambao mnapenda kushabikia wanawake za watu.
Hamna, unajua kwamba ukishajua kwamba mwanamke ana shida fulani ni rahisi sana kumteka kihisia. Yaani iko hivyo. Yaani ukishajua kwamba Sarafina kwa sasa hivi
Usitamani mwanamke asiye mke wako.
ndio maana kwamba hivi mimi nikishajua kwamba Sarafina kwa sasa hivi penzi lake lina hali tete, ni rahisi sana kukuteka. Yaani very easy.
Caring tu.
Yeah, caring tu, umekula, umefanyaje.
Kwa Zari wamemkea sana.
Na sasa unafikiri Zari anataka nini sasa hivi? Zari hela anazo, kila kitu anacho. Kitu gani ambacho Zari hana kwenye maisha yake kwa sasa hivi? Ambao siwezi kumuongezea.
Ngoja nikaangalie kwa Mange Kimambi kama amesema chochote.
Yeah, yani hamna kitu ambacho sasa hivi Zari utasema kwamba hana kwenye maisha yake. Zari ana kila kitu ambacho.
Lakini sema hii ni moment ambayo pengine mimi nilikuwa nahisi labda wanawanyima watoto. Lakini sasa hivi wamewapatia. Moment ya kuwakutanisha watoto, unajua hawa ni ndugu hawa.
Yeah.
After all, huyu katoka kwa mama wa kijani, huyu wa njano, lakini baba ni huyu wa udhurungi. Hawa ni ndugu hawa.
Of course, hilo bwana hatuwezi kulipinga. Hilo hatuwezi kulipinga.
Tanasha ana chochote cha kusema? Yu wapi yeye? Utakuta karudi zake Kenya.
Tanasha. Sema nachopendaga kwa Tanasha unajua ni naamini hata Diamond katika wanawake ambao amewahi kukutana nao kwenye maisha yake na akasema kweli mwanangu, yani da. Je, Tanasha sio mtu wa maneno maneno sana?
Unaweza ukasema sio wa maneno, kumbe sio wa maneno ya mitandaoni.
Sasa, yeah, of course kwa mtu kama Diamond nafikiri maneno kawaida kuwepo. Yaani mwanamke nature yake huwa mnaongea, mnafanya nini, lakini inamaanisha kwamba Tanasha sio mtu kutoka kwenda mitandaoni kwenda kuexpose mambo yako. Ana privacy, yani anasema kwamba anamkingia kifua.
Ni Mnyamwezi eh? Kwenye hilo.
Ana namna ambavyo anakulinda ukiwa kama baba mtoto wake. In which mtu unakuwa secured kwamba mwanamke ambaye niko naye kumbe hata ninapokosea anaweza kufanyaje na huo.
Kwa hiyo umesemaje kuhusu Zari, Zuchu na Hamisa?
Sasa sio sawa. Yaani kiuhalisia kabisa sio sawa. Hiyo kwa mwanamke, hiyo kwa mwanaume. Yaani kwamba unakoseana na mpenzi wako alafu unaenda kuyatoa nje unaongea na nini kwa sababu unamchoresha tu mwisho wa siku.
Kwa Zari
Mnakuja kurudiana inakuwaje?
si wanasemaga tutarudiana.
Hem, niache kidogo. Drop comment yako hapa chini kama umependa hii moment. Mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Sarafina Jerry and this is E Trending ya Rick Media. Bye bye.